Hayo yameelezwa na mratibu wa vijana KKKT Mchungaji Frank Mng'ong'o akiwa mkoani Manyara wakati akizindua mradi wa kuimarisha utetezi wa vijana katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za kifugaji unaotekelezwa na dawati la vijana KKKT katika eneo la Naberera wilayani Simanjiro. Amesema kuwa mara nyingi jamii za pembezoni hasa za kifugaji zimekuwa zikisahaulika katika kujengewa uwezo, hivyo kupitia mradi huo jamii hiyo itapata uelewa wa utunzaji wa mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nimshukuru Mungu ambao walileta mawazo kwamba hili jambo lije lifanyike Simanjiro, lije lifanyika katika eneo hili la Naberera. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, kwa sababu hata kama wewe hautashiriki, ila kuna mwingine atapata maarifa yatakayoisaidia jamii yetu leo na kesho na kesho kutwa. Lakini tuwashukuru sana wenzetu, hasa fungamano la makanisa ya Kilutheri duniani LWF, kwa jinsi ambavyo wamekuwa wana mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba vijana ndani ya kanisa tunashiriki huduma mbalimbali na programu mbalimbali, hasa kipekee katika masuala ya utunzaji wa mazingira wamekuwa kipaumbele sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa vijana KKKT Anania Ndondole ameeleza lengo la mafunzo hayo, huku mchungaji kiongozi wa usharika wa Naberera Mchungaji Elias Molel akieleza kuwa mradi huo umekuja wakati mwafaka katika jamii hiyo ya kifugaji.
Ni program kwa ajili ya utunzaji wa mazingira,
Ore naa enatejo tedukuya duo ajo eng'asiata naramati mazingira.
lakini kwa vijana kwa ajili ya utetezi katika eneo hilo la utunzaji wa mazingira.
Ore naa tenkaraki ormurran netiiki naa atua embarakinoto naramatieki naa mazingira.
Kwa hiyo lengo ni kufanya utetezi kwa vijana, lakini kuwatengeneza vijana kuwa mabalozi wazuri wa utunzaji wa mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ili kama ni kufuga basi mfuge, lakini mazingira yakiwa vizuri. Mvua zikinyesha basi na ninyi mtafanya malisho ya mifugo yenu vizuri.
Mabadiliko ya tabia ya nchi ni janga sasa la dunia ambalo linapaswa lipewe kipaumbele sasa katika utunzaji wa mazingira. Wito wangu kwa jamii na kwa vijana ni waendeleze utunzaji sana wa mazingira, wakijua kwamba kutunza mazingira ni kutunza uhai wao, na mazingira ndio uhai wa kila mwanadamu.
Kwa upande wake, mwinjilisti Paulina Losioki anayehudumu katika kitongoji cha Oldorkok ameeleza kuwa kupitia mafunzo hayo KKKT itakuwa mstari wa mbele kuhamasisha utunzaji wa mazingira, huku baadhi ya washiriki akiwemo Selina Samuel na Nengda Jumbe wakiahidi kutekeleza mradi huo kwa vitendo.
Na sisi kama kanisa tutawafundisha watu, tuwahamasisha watu wajue kutunza mazingira yao kwa sababu ndiyo maisha yetu. Hata sasa hivi ukipita kwenye haya maboma watu wameshaotesha hizi miti zingine tu ya kuotesha, lakini kama kuna miti ambazo siko ya asili pale bomani kwako, watu hawawezi tena kukata, wanatengeneza kwa ajili wamejua kwamba hizi miti za asili ndio miti mazuri sana zaidi, hata kama tunapanda hizi miti ambayo tunayoletewa.
Sisi tunapenda kushukuru kanisa kwa kutuletea mradi huu wa kutunza mazingira. Tutaenda kuhamasisha na wengine ambao hawakuwepo pamoja nasi. Tutajitahidi kutunza mazingira kwa kuzuia ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa pamoja na kupunguza mifugo.
Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi, na sisi tutajitahidi kufanya hii mradi, na sisi tutaelimisha sana kufanya hii mradi ya kutunza mazingira yetu.
Mafunzo haya yatafanyika kwa siku 4 ambapo mbali na kuwafundisha vijana kwa nadharia, pia mazoezi ya vitendo yatafanyika ili kuifikia jamii kwa ukaribu zaidi.